Ayiro amezishauri taasisi za elimu ya juu kutilia maanani utafiti wa masomo ili kuboresha elimu nchini. Akizungumza wakati wa kuzinduliwa kwa kitabu chake cha utafiti katika hoteli mojawapo jijini Nairobi, profesa huyo alisema kwamba kitabu hicho ni wito ulio wazi kwa sekta ya elimu wa kuhimiza ushirikiano miongoni mwa wasomi. Hafla hiyo ilihudhuriwa na mwenyekiti wa kampuni ya Bidco Vimal Shah, gavana wa Makueni Profesa Kivutha Kibwana, miongoni mwa viongozi wengine.
It is a clarion call for educational reformation, encouraging collaboration, fostering networks of support among educators, and ultimately enabling us to uplift our educational systems for future generations.
If we don't reinvent ourselves every single day, we'll be left behind. So I think research methods are changing. The way we do business is changing.
We need to be persuaded that research is not harmful, even when it comes or meets with the public sector, and it can only help to ameliorate some of these issues which undermine our ability to do better.
If Kenya had only 100 shillings to invest, and the choices we had was between roads, electricity, dams, infrastructure, and so on, the returns you would get by investing in young people far outstrip investment in anything else.
Na mtazamaji, utatuia.